Mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, karibu sana kupokea habari hizi kwa ufupi mnamo lugha bora tukufu la Swahili za hii tariki 15 Septemba mwaka tulimo. Na kwanza tuanze na habari hizi. Mke wake Rais Joseph Kabila Kabange ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bi Marie Olive Lembe Kabila amewasili hapa jimboni Kivu Kusini tangu jana siku ya 5 14 Septemba mwakani, ambapo kabla aongee na wakaji alienda eneo za hospitali kuu ya hapa mjini Bukavu General, ambapo alichukua gharama ya wagonjwa wote waliozaliwa na ugonjwa wa tafaidi na operation ya bure, na vile vile aligawa vitenge kwa walinzi wa wagonjwa ama garde malade. Kishapo alijielekeza kunako sehemu ya huru ambapo alichukua muda kuongea na wakaji na kuwaambia kini na lengo la wizara yake hapa jimboni Kivu Kusini, hususan hapa mjini Bukavu. Ila vile vile utakumbuka kwamba alipokelewa kunako bandari Emmanuel, ambapo alipokelewa naye naibu namba 2 ama visa gouverneur wa jimbo la Kivu ya Kusini Hilaire Kikoba ya Kasusa, pamoja naye coordonata wa muungano Visena Mami Yumba Nyamugabo na wengine wanamemba wa vyama vya wingi wa uraisi na vikosi husika na usalama vya polisi, ikiwemo vile vile vijana wa FCC ambao wanahaidi kumuunga mkono Bi Mami Yumba kwa pamoja naye Olive Lembe ambaye ni mke wake Rais Joseph Kabila kwa yote anayofanya. Na vile vile duru za mahali zimetujulisha kwamba hii leo mchana kati atakuwa akitoa msaada wake kwa waanga wa ajali ya moto ilitokeza eneo za Irambo mnamo Avenue Rambo kata Nyalukemba. Vile vile shirika Senadep linafurahishwa na uamuzi mpya ambayo ama sheria nyipya kuhusu habari za madini ambayo wanaona upande wao kwamba itasaidia wakaaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufaidi na madini yanayochimbwa mnamo nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni masemi yake coordinator wa shirika hiyo, na aliyasema kisha konferensi ya madini iliyoendeshwa eneo za Kolwezi tukiwa mnamo jimbo la Lualaba. Na vile vile kusaidia jimbo ama kusaidia jimbo kupata pesa za ushuru ndio ilikuwa lengo la kikao cha makubaliano kilichoendeshwa kati ya serikali jimboni nayo shirika Go Service. Ilikuwa kwa ajili ya kutizama jinsi gani ya kuingiza mfuko pesa kunako mfuko wa serikali, na hayo waliyasema kisha maongezi walioendesha kati ya serikali jimboni pamoja na shirika hilo la Go Service. Na hayo walionesha chombo ambacho kitawekwa kunako ofisi jimboni kitakachosaidia kuingiza mfuko kunako ofisi ya jimbo. Vile vile shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Ibanda wanapongeza wakuu viongozi husika waliotoa askari polisi waliokuwa eneo za Nyawera, ambapo walionekana kwamba kuwa chanzo cha vurugu na kusumbua akina mama wanaoendesha biashara ndogo ndogo pale eneo za Nyawera, na hawakubaki kimya, walitupia maua ofisi yake meya wa jiji la Bukavu Meshaki Bilobi Olengabo kwa kuwasaidia kuondoa uchafu mnamo barabara ndogo inayoelekea eneo za Mukukwe ambayo ilikuwa ikifunga njia pamoja na kutoa harufu mbaya na ilikuwa imeshakuwa kwazo kwa wanaotumia njia hiyo na hata wachuzi wa kando kando. Na shirika la rahia limesema ofisi ya meya wa jiji la Bukavu imefanya vizuri. Hayo ni masemi yake kiongozi wa shirika la rahia mnamo tawi ndogo la mtaa wa Ibanda David Chikuru mnamo majadiliano ya kipekee na wapashaji habari wa Ngoma ya Kivu. Na vile vile wanaohusika na uchunguzi kunako shirika la rahia jimboni Bwana Nicolas Kyalangalilwa amesema kwamba anaomba wanasiasa wote wabaki kimya na kuacha mambo ya mikogotano yasiyokuwa na faida yoyote kuhusu habari za uchaguzi, na waache uchaguzi uendeshwe kwa amani na salama. Huyu ameyasema mnamo kikao na wapasha habari hapa mjini Bukavu kilichoendeshwa hii jana 14 Septemba mwakani kunako ofisi yao inayopatikana mnamo mtaa wa Ibanda. Kamisheni huru husika na uchaguzi imesema kuanzia juma ijayo wataanza kutangaza rasmi orodha ya wagombea hususan hapa jimboni ambao wameruhusiwa na ambao wameonekana kueneza sharti zote za kuendesha uchaguzi, na orodha hiyo itaanza kutangazwa mnamo juma ijayo. Hiyo ni hakikisho ya muhusika hapa jimboni Kivu Kusini kama walivyotujulisha wenzetu wapashaji habari wa Site Jambo DRC. Na vile vile habari zingine ni kwamba Lucien Kamulamba ambaye ni mwanachuo wa G1 kunako ICB hapa mjini Bukavu amekuwa Muhanga mnamo shambulizi lililojiendesha eneo za Mukukwe mnamo kata Ndendere. Huyu alifyaturiwa risasi kunako mguu wake kisha bandi hao kuchukua kiasi kikubwa cha fedha. Na vile vile eneo za NCT Kasali, binti mmoja ambaye ni mchuzi wa vocha anayejulikana kwa jina la Iragi Bisimwa Irene alipigwa risasi kunako mkono mida saa 12 dakika 45 kisha kupelekwa mkoba wake ambao alikuwa anawekea pesa na watu waliokuwa kwenye pikipiki wanaoshikilia silaha. Na ni hapa ndipo tunahitimisha habari hizi kwa ufupi ama flash iliyokujia toka utungo wa Ngoma ya Kivu pamoja na chumba cha ufundi. Tunakushukuru. Weekend njema, kwaheri.